Wakazi wa lokesheni ya Luuya katika wadi ya Bwake Luuya, eneo bunge la Kabuchai, wanazidi kuishi kwa hofu kutokana na kukithiri kwa visa vya wizi hasa nyakati za usiku, huku wito ukitolewa kwa wazazi kuwa kielelezo bora kwa wanao kama njia mojawapo ya kukuza kizazi chenye maadili mema katika jamii. Akizungumza katika mkutano wa siku ya maonyesho ya ukulima katika taasisi ya mafunzo ya ukulima ya Mabanga, chifu wa lokesheni ya Luuya Wafula Maafu wamejitokeza na kuonya wale wanaohusika katika visa hivyo kuwa watakabiliwa kwa mujibu wa sheria, akidai vijana ndio wahusika wakuu. Wafula aidha amewataka wazazi kuwa karibu na wanao na kuwapa mwongozo bora wa maisha utakaowasaidia kuwa na maadili mema.
Kweli tunapata ripoti ya kwamba wizi imekuwa sana, na hata sio hapa tu Luuya peke yake, hata administrator sehemu zingine. Hawa vijana wamekuwa sasa watu wabaya, wanatuibia karibu kila kitu, si ndio? Sasa naomba tu wazazi tujaribu tuwe karibu na watoto wetu. Hawa watoto lazima wawe na nidhamu, na itatoka kwa sisi kama wazazi. Tusiwaachilie hayo majukumu kwa walimu. Wazazi wengi, hata kama mtoto amekosa nyumbani, anangoja hadi siku ya shule aende aripoti kwa mwalimu, na ni mtoto wake huko nyumbani. Mbona Jumatatu ino, na wale ambao wanasumbua wakulima kwa kuiba wajue, and mostly ni vijana, wajue sisi kama serikali tuko macho. So kuchao kuleka hota.
Katika mkutano huo, Chifu Wafula amewashauri wakulima wa mahindi kuendelea kukumbatia mbinu bora ya kulima ili kuzalisha chakula chenye tija kama njia mojawapo ya kudhibiti visa vya njaa na umaskini katika maboma zao.
Tutumie mbinu ambazo tumefunzwa leo, si ndio? Mbolea ambayo tumeambiwa inafanya vizuri, na pia tufuatilie mambo na seeds, kani ndio unapanda. Tukifanya hivyo itakuwa sawa, si ndio?
Alex Wekesa, Runinga Tandao, Luuya.